Mimi Abshalom rafiki yako napenda kusema tu sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Yaani hiyo ni tofauti na kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Kuumbwa kwa mfano wa Mungu ni kuzuri, lakini kuumbwa mfano wa Mungu hurithi, hauwezi ukarithi. Lakini kuwa mtoto wa Mungu unarithi. Na tunarithi pamoja naye. Tunarithi nini? Tunarithi uzima wa milele. Tunarithi zile ambazo baraka za Mungu alizo nazo. Kwa mfano, mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo urithi ni lazima. Urithi ni kitu kitolewacho kutoka kwa Baba. Na sasa hapa nasoma kitu kimoja katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sisi tu watoto wa Mungu. Na kama basi tu watoto, tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kama wewe ni mtoto, wewe ni mwana, wewe ni mtoto, lazima urithi. Kama wewe ni mrithi, basi usiwe na hofu. Mungu ametupa kumiliki, Mungu ametupa kurithi. Nitakuonyesha andiko lingine jinsi ambavyo Mungu alimpa Ibrahimu na uzao wake ahadi ya kuwa urithi wa ulimwengu. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi hicho hicho, sura ya 4 mstari wa 13. Sikiliza habari hii. Anasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Ibrahimu alipewa ahadi ya kuwa yeye na uzao wake wataurithi ulimwengu. Hili ni neno ambalo nataka nikuonyeshe. Kama wewe umeona hili neno, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi, basi tuangalie kama uzao wa Ibrahimu, wewe ni mmoja wapo katika wazao wa Ibrahimu. Wagalatia anasema hivi, sura yake ile ya 3. Wagalatia sura yake ile ya 3 anasema katika ule mstari wake wa 29. Wagalatia 3 mstari wa 29 anasema, kwa maana ninyi na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kama wewe ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Lazima urithi, lazima urithi, kwa sababu wewe ni mzao, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto, wewe lazima urithi. Lakini kuna watu wanaoteseka, hawajawahi kuona urithi wao, hawajaona kumiliki, hawajaona kupata. Mungu anasema hivi katika Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hawapo ni mtoto, maana yake mdogo, hakomai, hajui, hafahamu, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kama wewe ni mrithi lakini haukomai, haukui kiroho, haujui neno, haufahamu lile neno ambalo Mungu amekupa la kutawala, la kumiliki, basi utawekwa chini ya waangalizi na mawakili. Wakati wowote ukihitaji kitu utabidi uombewe. Wakati wowote ukitaka kitu kizuri lazima uombewe. Lakini wewe ni bwana wa yote, wewe ndio mrithi, wewe ndio mmiliki. Mungu akubariki wewe aliye mrithi pamoja na Kristo. Amen.